Mara nyingi zaidi, cheza mara nyingi zaidi
Hii ni kwa ajili ya kila mtu.
Ingia, yes.
ili uweze kushinda zawadi ya Power Bank na shilingi 600,000 zinatoka.
Cha kufanya ni kuingia kwenye menyu yako ya simu ya kufanya miamala kila siku, nenda kwenye kulipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 92 92 96, weka kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo kwa herufi kubwa, weka kiasi cha shilingi 1000, weka namba yako ya siri and then subiri.
Ndio,
Lakini kwa wale watumiaji wa Airtel, nenda kwenye menyu yako ya kufanya miamala, nenda kwenye kulipa bili, nenda kwenye betting and gaming, nenda kwenye betting, weka namba ya kampuni ambayo ni 41, ingiza kiasi cha shilingi, ingiza kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo, kiasi cha shilingi 1000, weka namba yako ya siri and then subiri zawadi ya power bank.
subiri zawadi ya Power Bank.
Power bank.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la Power Bank.
Si sawa? Ulikuwa unakusanya nini?
Nilikuwa nakusanya wateja nini washindi wangu hapa.
Pesa.
Nilikuwa na producer anipe watu wangu waliojishindia malaki laki yao.
Waliojishindia 100,000 100,000 kwa kila mtu, na unaitoa kwa watu 6.
6.
E bwana, cheza haraka, cheza chapchapu hapo uweze kujichukulia 100,000, sio kinyonge asubuhi hii. Ukapata nauli za watoto kesho shule.
Hapa.
Bado tupo kwenye bando la Power Bank mamilionea eh?
Mamilionea.
Jumatatu ya mamilionea, na nawaona mmekaa kimilionea. Tukianza na Nwaka hapo, koti. Brain leo hajavaa ile kofia.
Nilikuwa nimeshaanza kuongelea.
Ila Brain hiyo mikononi hizo hivyo ni dhahabu hizo eti.
Sasa hapo usifanye kijana watu wakakabwa, ajieleze tu.
Hii
Ina rangi ya dhahabu eti.
hapa vina rangi ya dhahabu lakini ni kama vimawe mawe fulani hivi, unajua, yes, ya bracelet ambayo mawe yake yana ya kupendeza.
Umekuwa muungwana. Ni bracelet.
Yes, unajua mi ni culture boy.
Sawa sawa. Ya, upendeze.
Sawa, tulikuwa tumetoka kumsikiliza msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi akizungumzia namna ambavyo pato la wastani la kila Mtanzania limeongezeka na kufikia milioni 3 kwa kila mmoja.
Kwa serikali. Matini.
Na Nwaka, tulikuwa kuna kitu ulikuwa unakizungumza muda ule nikakwambia kwamba tutarudi, utaendelea kukizungumza.
Sawa. Na ndio tumerudi sasa.
Muda ndo huu, ndio, na ndo tumerudi na muda ndo huu.
Muda ndo huu. Okay. Sawa, jana nilifuatilia ile press conference na kati ya kitu ambacho nimejifunza kwamba zile takwimu kwanza zisitushtue Watanzania kwa sababu ni takwimu ambazo ni za jumla.
Ndio.
Ni takwimu ambazo zinaakisi hali ya nchi kwa sasa kwa maana ya mapato. Yaani ukizungumzia gross national income ni mapato yote ya nchi bila kujali nani anazalisha au nani hazalishi.
Ndio.
Emrudia hapo.
Gross national income au gross national products GNI.
Ambayo ni GNI.
Yaani inajumuisha mapato yatokanayo na shughuli zote za kiuchumi ambazo zinafanyika hapa nchini, lakini pia na Watanzania ambao wako nje wanaotuma fedha nyumbani, diaspora.
Diaspora wale. Yaani hiyo ni kwamba wanajumuisha vyote, wewe unazalisha, wewe hauzalishi.
Unapozungumzia GDP au hauzalishi. Na sasa ukizungumzia hapa kuna watu ambao unaweza kuta kwamba Watanzania tuko milioni 61 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Ndio.
Ndio.
Kwa hilo pato ghafi la nchi lilivyogawanywa kwa Watanzania milioni 61 ndio imepatikana shilingi milioni
Migawanyiko kwa wao milioni 61. 348,681 na senti nadhani kama 43.
Unaona?
Kwa mwaka.
Kwa hiyo ndio nakupa taswira ya kwamba hizi hali halisi ya uchumi wa Tanzania ukoje, na hivyo ni vigezo ambavyo huwa vinawekwa na Benki ya Dunia. Ndio maana unaweza kuta kwamba sisi kama Tanzania tuna pato kubwa sana. Lakini ukigawanya kwa idadi ya watu waliopo unaweza kukuta kwamba kipato cha wananchi bado ni kidogo.
Maana yake ni kwamba wanaozalisha ni wachache.
Ni wachache. Lakini ukienda kwa nchi kama Croatia, unaweza kukuta pato la nchi Croatia ipo Ulaya Mashariki. Wao wako milioni 4.
Watu milioni 4.
Milioni 4. Sasa utakuta wenyewe pato lao ghafi la nchi ukilijumlisha kwa huduma ambazo zinazalishwa na diaspora wanaotuma fedha nyumbani, ukiligawa kwa idadi ya wananchi wako, unaweza kukuta kila mwananchi wa Croatia anamiliki karibu milioni 10 kwa mwaka.
Gawa. Kwa sababu mfano tukichukua labda, mfano ukichukua tu hela ya nanili ya Modric anayechezea Madrid pale.
Unaona?
Ukachukua hela anayolipwa kule yule nani Mandzukic sijui mishahara yao tu zimechukua watu hata 200 wa nchi.
Mandzukic, yes. Unaona? Kwa hiyo utakuta Tanzania hapa mjadala umekuwa mkubwa sana na ni haki watu kujadiliana.
Lakini takwimu za kiuchumi ama wanasema nini?
Kwa hiyo
Wanasema mazungumzo ya kiuchumi ndio yanakuwa yanasimama kwenye maeneo hayo.
yanatufikisha hapo.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba watu ambao walikuwa, nilisoma comment za watu wengi wanalalamika kwamba hiyo hela mbona mimi sijawahi kushika, mbona hiyo hela mimi sijawahi kupata.
Ipoje?
Kwa hiyo kwamba na wewe ambaye hauzalishi umehesabiwa. Yaani wewe pia wewe ndio uliyesababisha kwanza hiyo hela iwe chini, sababu wenyewe walikugawia wakati wa ufanyaji hauzalishi.
Bule hauzalishi.
Sasa tunaye pia hapa Yuda Kemincha, namkumbuka? Tulikuwa naye engineer, yes, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Engineer. Mtaalamu.
Anakuja hapa kutueleza namna ambavyo pato la taifa linavyopatikana. Kwenye hicho hapo ambacho ulikuwa unakisema kwamba unaweza kuwa unajiuliza mimi mbona sijaiona? Mbona sijaishika bwana? Hii inakuwaje sasa pato la taifa linapatikanaje? Huyu hapa Yuda Kemincha.
Kitaalam ni kwamba pato la taifa unalipataje? Pato la taifa unachukua pato zima la Tanzania, yani mauzo yanafanyika Tanzania, biashara zinazofanyika Tanzania zinakadiriwa kuwa kiasi gani? Kiasi chote cha Watanzania sasa hivi pato la Tanzania kwa ujumla ni shilingi trilioni zinakadiriwa kufika trilioni 200, trilioni 200. Sasa trilioni 200 ukigawanya na idadi ya Watanzania ambao ni milioni 60, milioni 59.7 au milioni 60, ndio unapata hiyo shilingi milioni 3. Kwa hiyo ni kama ni kutafuta wastani. Kwa mfano darasani mnaweza kuwa watu 50, wengine wanapata division 0, wengine wanapata division 4, wengine division 1, division 2, lakini wanasema kufaulu kwa wastani hao watu wanapata division 3, lakini kuna wengine wanapata 0, wengine wanapata division 1. Kwa hiyo kuna watu wanapata mpaka la milioni 100 kwa mwaka Tanzania. Kuna watu wanapata la mpaka bilioni 1 kwa mwaka Tanzania. Lakini kuna wengine wanapata la 100,000, kuna wengine wanapata la 50,000, wengine hawana pato lolote lile. Kwa hiyo average, wastani ndio tunapata pato la taifa kwa kila mtu, wanaita GDP, gross domestic product per capita, kwa kila mtu anapata kiasi gani. Ni sawa unasema kwamba uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.1 mpaka 5.2 kwa mwaka, lakini mtu anasema mimi mbona biashara zangu haziendi, mbona mimi niko hivi, mbona mimi niko hivi. Kwa hiyo hiyo ni kwamba ni kwa sababu tu kwamba ni ule ni wastani, na ndio maana tunasema labda pato la nchi ya Croatia. Unajua Tanzania, niwaambie tu kwa ufupi ni kwamba kuna baadhi ya nchi, kwa mfano nchi ya Slovenia, nchi ya Croatia, nchi ya Serbia, nchi ya Lithuania kule Ulaya Mashariki, tunazidi pato la taifa. Wao pato lao la taifa ni dola za Kimarekani bilioni 78.5, wengine wa bilioni 78.6. Sasa hao ukichukua pato lao la taifa, sisi tuna bilioni 85.6, lakini wao kwa sababu ni wachache ndio maana wanakuwa ni kwenye nchi tajiri, kwa sababu wao ni wachache. Maana ukichukua pato zima ugawe idadi yao wachache unapata kiasi kikubwa, lakini sisi kwa sababu tuko wengi na ndio maana pato letu ni kubwa, lakini bado tuko kwenye uchumi unaokuwa, uchumi wa wastani. Kwa hiyo alichokizungumza msemaji mkuu wa serikali ndugu yetu Bwana Mobhare Matinyi yuko sahihi kabisa.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la Power Bank.
Tumemsikia hapo Kemincha akizungumza namna ambavyo pato la taifa linapatikana.
Inapatikana.
Kuzaliana.
I say, kumbe tuna watu kwamba kila mtu mmoja mmoja ana kazi ya kufanya. Amehesabiwa kila mtu mfukoni kwake kuna nini.
Ndio maana tunapozungumza, unajua wataalamu wa uchumi pia wanaangazia sana masuala ya population, idadi ya watu.
Hapana.
Yaani unajua idadi ya watu inapoongezeka kwenye nchi, lakini shughuli za kiuchumi zinakuwa hafifu.
Hafifu.
Madhara yake ni nini? Ni kama baada ya miaka 10, 20 inayokuja, uwezo wa nchi kuhudumia watu wake utapungua.
Utapungua.
Lakini kama tunaongeza idadi ya watu wanaweza kuzalisha shughuli za kiuchumi, maana yake ni kwamba hata kama ongezeko la watu litashuhudiwa nchini kwa miaka 10, 15, 20 ijayo, shughuli za kiuchumi zitapaa. Yaani kwa maana kwamba kutajengwa mazingira wezeshi, shughuli za kiuchumi zitapaa, bado tutaweza kuwahudumia Watanzania, bado wataweza kuhudumiwa na serikali. Lakini kama idadi inaongezeka alafu shughuli za kiuchumi bado haziongezeki, hatari yake ni kwamba mbeleni huko watu wanaohitimu vyuo vikuu watakuwa wengi, kazi ya shughuli za kiuchumi ambazo zitawatengenezea ajira hazipo, na pia hospitali labda dawa zitakuwa ni pungufu za kuwahudumia kwa sababu shughuli za kiuchumi ni ni
Hazipo. Pungufu. Chache.
Ni chache.
chache. Yes.
Tuendelee kukukaribisha kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tukianzia pale Instagram tunajulikana kama bongo_fmtz, bila kusahau YouTube ni Bongo FM, pale Facebook ni Dunia Mpya, bila kusahau X ni Bongo FM. Tupo pia TikTok kwa jina hilo hilo la Bongo FM, na hii ni Power Bank, the Mindset Booster. Kisoli, ulikuwa unasemaje? Pesa unaona zinakuzidia?
Pesa zinanizidia. Shida ni kwamba pesa hazikutani.
Kivipi? Hazikutani?
Ndio maana unaona kwamba watu wanalalamika kwamba milioni 3 inatokea wapi?
Okay.
Alafu kuna mtu mmoja akanipigia simu kutoka Nzega weekend hii. Anasema najua nyinyi watu wa Dar mtaanza kugawiwa hizo hela ndio mtaanza nyinyi.
Na nakumbuka tulizungumza siku fulani hapa Kisoli na Brain kwamba Dar es Salaam watu ndo mpunga wanao sana.
Wanao sana. Kwa hiyo akajua sababu, kwa sababu tuko hapa sisi town, ndio tunaanza kugawiwa hizo tatu tatu.
Ndio. Mwambie kuna zawadi ya Power Bank. Brain amkumbushe namna ambavyo anaweza akaipata.
Mkumbushe. Kuna laki laki hapa tuanze nayo.
Ndugu yetu, laki laki, ndugu zetu kutoka Nzega huko.
Yes, zawadi ya Power Bank ni kuingia kwenye menu yako ya simu, wewe mtumiaji wa Tigo, Vodacom na Halotel.
Bora chukue hizo.
Kwenda kwenye menu yako ya kufanya miamala, nenda kwenye kulipa bill, weka namba ya kampuni ambayo ni 92 92 96, weka kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo kwa herufi kubwa, and then weka namba yako ya weka kiasi cha shilingi 1000, weka namba yako ya siri, subiri muamala. Lakini kwa mtumiaji wa Airtel utakwenda kwenye menu yako ya kufanya miamala ambayo ni nyota 150.
Taratibu, meza mate.
Meza mate.
Meza mate.
Taratibu.
Twende taratibu.
Kisoli anatolea macho milioni 3 yangu. Kwa mtumiaji wa Airtel nenda kwenye menu yako ya simu ya kufanya miamala ambayo ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, and then nenda kwenye kulipa bill, nenda kwenye gaming and betting, nenda kwenye betting, weka namba ya kampuni ambayo ni 41, weka kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo, weka kiasi cha shilingi 1000 and then weka namba yako ya siri na subiri muamala, zawadi ya Power Bank.
Ndio. Unasubiri muamala, unasubiri zawadi yako ya Power Bank. Na Kisole Mr. Pesa yeye tayari amejaa hapa, anasubiri tu kuanza kutoa zawadi zake
Mimi nataka kuisaidia serikali ili mwakani iwe imefika 3,148,000. Sasa hivi ni 3,048,000.
Unajua
Mimi naongeza hiyo laki sasa.
Okay.
Kutokea ndani ya Power Bank.
Kutoka ndani ya Power Bank.
Tumezunguka we, kwani pato lenyewe la taifa ni nini?
Linasemaje?
Pato la taifa ni nini?
Ni kiasi gani unataka kuongelea?
Tunaona.
Unaongelea ni kiasi gani?
Pato la taifa ndio tulikuwa tunalizungumza hivi punde.
Sasa yani unapolizungumzia pato la taifa lenyewe ni nini?
Okay.
Mnaelewa.
Boda boda inawezekana bado hajaelewa. Au mama ntilie pale. Lakini ukimuelewesha zaidi yeye anahusika vipi, nadhani ndio itakuwa na maana zaidi. Unajua pia tunasikilizwa na watu ambao tunabidi tuwape matumaini zaidi kuliko kuwapa mambo ambayo yatawachochea zaidi kubadilisha maisha yao kuliko maisha yao kuendelea kuwa magumu zaidi.
Twende Nwaka.
Tunaye Yuda Nwaka ni nani? Nwaka ni nani?
Mtangazaji wa Power Bank.
Mtangazaji Sasa tunaye Yuda Kemincha ambaye yeye ni mhandisi lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, anazungumzia kuhusiana na pato la taifa ni nini.
wa Power Bank.
Huyu hapa.
Pato la taifa ni thamani ya shughuli zinazofanywa na watu, biashara za watu, kazi za watu, yani ule mzunguko wa pesa ni kiasi gani. Sio kwamba zile pesa ziko zinakusanywa kwa pamoja kama ni faida, hapana, ni mzunguko kwamba hawa watu thamani ya biashara zao, kazi zao ni ipi, ndio tunapata hiyo trilioni 200 inakadiriwa hivyo. Na kwa ukuaji huu wa uchumi wa sasa hivi ni kwamba inakadiriwa mpaka kufika 2028, yani miaka 4 baadaye, pato la taifa litakuwa limefika mpaka trilioni karibu 50, trilioni 250, ambayo itakuwa imekuwa mpaka kwa asilimia 6, uchumi wetu utakuwa kwa zaidi ya asilimia 6. Sasa hayo ni makadirio, lakini kwa sasa hivi pato la taifa la Tanzania ni shilingi kwa dola, tunapima dola ni 1200, 1190 mpaka 1200 kwa mwaka kwa sasa hivi hapa tulipo, na ambapo tunasema kwamba ni sawa na shilingi milioni 3 pesa za Kitanzania. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio mchanganuo wa namna gani ambavyo msemaji mkuu wa serikali kasema. Kwa hiyo kama wewe unafanya shughuli zako hapo, unafanya kazi za bodaboda, wewe ni mama ntilie, wewe sijui unaosha vyombo, wewe kazi yako ni mfagiaji, wewe kazi yako labda una Unapika vitumbua, unauza nyanya. Kwa hiyo usije ukasema mimi mbona pato langu halifiki. Pato ni kwa watu wote, unachukua wote, gawia idadi. Kwa hiyo wewe kama huna unacho utakuwa ni pamoja. Tunasema Marekani ni nchi tajiri, lakini Marekani kuna ombaomba. Uingereza tunasema nchi tajiri, lakini Uingereza kuna ombaomba. Kwa hiyo huo ndio uchambuzi wa mambo ya uchumi unavyokwenda duniani.
Ndio maana nilisema tumuite mwenyewe.
Kwa utajiri wa nchi hauhusiani na mfuko wa mtu.
Hapana. Sema mfuko wa mtu unahusiana na mchango wa utajiri wa nchi.
Lakini utajiri wa nchi hauhusiani na mfuko wa mtu, ila mfuko wa mtu ni mchango kwenye utajiri wa nchi kutokana na biashara zako unazofanya,
kwa sababu unavyoingiza na kutoa ndo yenyewe inahesabika kwamba sasa nchi inazungusha kiasi gani,
mapato nini. Yes.
Ndio.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Hatua za Bi Mkubwa, mfariji namba moja wa taifa.
Kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao.
Hatua kubwa za uthubutu zimetupitisha kwenye maridhiano kama taifa, upendo, utekelezaji wa miradi na mshikamano.
Mi mama nina watoto wote, sina kundi, wote wangu, wote nalea.
Kila hatua zake ni tunu kwa taifa letu. Yes, huyu ni Bi Mkubwa. Asante kwa hatua tatu za kibabe. Hatua za Bi Mkubwa.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la Power Bank.
Sanuka pika kijanja. Mlikuwa mnanihadithia mambo ambayo mmeyafanya ya kiungwana.
Yapiga
mnayafanya mtaani.
Na yule binti ndiyepeleka mkaa kwao kanitumia message hapa mambo. Si marafiki sisi.
Kisoli, unatoa zawadi?
Natoa zawadi, naanza na hao watu watatu.
Unaanza na watatu. Kwa hiyo bado watatu.
Bado watatu. Kila mmoja ana hapa kashapata zawadi yake ya laki moja. Kuna huyu mwenye namba 0655 inaishiwa na 01.
0655 Inaishia na 01. Amejishindia laki moja. Hongera.
Na mwenye 0626
0626
inaishiwa na 97.
Inaishia na 97. Amejishindia laki moja kutoka zawadi ya Power Bank.
Na huyu wa tatu inaanza na 0757 inaishiwa na 53.
0757 Inaishia 53. Amejishindia pia zawadi ya Power Bank ya asubuhi hii laki moja. Laki moja.
Kwa kabla tujaondoka hapa tena
unamaliza laki kwa watu watatu wengine.
Lakini na hapa sijapewa kwa maana wanaendelea, tuendelea kuchambua.
Yes.
Ndo mipesa, ndo mipesa.
Wakumbushe Brain wanapataje zawadi ya Power Bank.
Ndo mipesa kupata laki moja. Zawadi ya Power Bank ni kwako mtumiaji wa Tigo, Vodacom, Airtel na Halotel kuingia kwenye menyu yako ya kufanya miamala, kwenda kwenye kulipa bill, kuweka namba ya kampuni ambayo ni 92 92 96, kuweka kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo kwa herufi kubwa, kiasi cha shilingi 1000.
Unatukimbiza sana Brain. Hizo ni pesa ujue.
Maokoto sasa.
Maokoto. Tupeleke taratibu. Taratibu. Mwingine anaweza akasema mimi sikusikia Brain ambavyo anataja namna ya mimi kuna nini.
Au nani
kuweza kupata zawadi ya Power Bank.
Ngoja niongee kama customer care.
Yes. Karibu.
Asante. Unaingia kwenye menyu yako ya simu, unakwenda kwenye kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 92 92 96. Unaingiza kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo kwa herufi kubwa. Unaweka kiasi cha shilingi 1000, unaweka namba yako ya siri, unasubiri zawadi ya Power Bank. Lakini kwako mtumiaji wa Airtel, utakwenda kwenye menyu yako ya kufanya miamala, utakwenda kwenye kulipa bill, utakwenda kwenye gaming and betting, utakwenda kwenye betting, utaweka namba yako ya kampuni ambayo ni 41, utaingiza kumbukumbu namba ambayo ni namba 333 ama neno bongo kwa herufi kubwa, utaingiza kiasi cha shilingi 1000 na utasubiri zawadi yako ya power bank.
Utasubiri zawadi ya Power Bank na MC Kisoli
Asante.
Unajua
kazi yake leo ni kuhakikisha yeye anakupa zawadi yako mapema.
Brian kaongea kama kwa sauti fulani hivi.
Unasema?
Kama wale wahudumu kwenye ndege ambao wanaongea.
Yes, ametuambia kwamba anataka aongee kama Yes.
Kama customer care.
Alikuwa anatukimbiza.
Air hostess fulani hivi.
Mimi naishi na kauli ya Brunide. Hakikisha unakuwa na formula nyingi. Formula ikikukataa pa una switch.
Mfumo.
Mfumo ukikukataa una switch haraka haraka.
Unaona?
Usikae kindezi mjini hapa.
Kindezi mfumo. Bado tupo kwenye bando la Power Bank na leo ni Jumatatu ya mamilionea.
Ya mamilionea.
Mamilionea.
Tumeelewa sasa umilionea unagawanyishwaje?
Na wananchi wote wa Tanzania ni mamilionea.
Mamilionea. Sawa.
Pesa ipo.
Hivi Nwaka,
Pesa ipo.
Naam.
umeshawahi kwenda Dodoma kwenye yale masuala ya usaili wa ajira hizi?
Yes, mara kadhaa nimeenda.
Umewahi kwenda? Kuna adha ambazo ulikuwa unazipitia. Zingatia neno mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Maana mtoboleo haukuwa mmoja.
Unapigiwa simu, unabidi usiku usiku utafute gari ukimbie na nili Dodoma.
Hivyo.
Unazungumzia gari kwanza?
Au unaungaunga.
Kabla hujazungumza gari, kabla hujatafuta usafiri inabidi uwe na nini?
Kwa kifupi tuambie.
Nauli. Ehe.
Kwa kweli sio rahisi, ni mchakato ambao unahitaji maandalizi ya kifedha, unaona? Na kama unaenda Dodoma una ndugu, loji 20,000 ushangaa umekaa kitu kingine hata wiki nzima.
Sababu unaambiwa umepita, kesho tunaendelea.
Unakula hapo.
Huwezi kurudi da.
Au sio kesho. Yaani unakuta umefanya leo, alafu huo unaofuata baada ya siku 2-3. Kwa hiyo inabidi uendelee kubaki na buy time, unaona? Na ukipita tena huo wa pili unashangaa tena unatakiwa tena mkae labda siku 2-3 ndo ufanye mwisho.
Alafu mwishoni mida ya jioni unaambiwa
Haujapita
Haujapita.
hujapita.
bwana.
Inabidi asili safari inakuwa ndefu.
Ndefu sana.
Ni
Sasa imagine ni kwamba zamani ilikuwa inafanyika Dar es Salaam.
Kurudi.
Pale maktaba, pale posta. Lakini walipokwenda Dodoma, watu wa secretariat ya ajira. Sasa watu utakuta mtu anatoka Kagera nauli hadi Dodoma na hana ndugu.
Asikwambie mtu.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana na ni experience kubwa sana kwenye maisha.
Na wengine walikuwa wanakataga tu tamaa, yani akiwaza hizo safari hana nauli.
Mwingine haendi tu kwa sababu hana nauli, alafu bado anajitafuta.
Kwani tukienda kufanya usaili kwenye kila jambo tunategemea kupata.
Hilo nalo neno. Lakini sasa matumaini, unajua mtu yote anapofanya
Matumaini wengi.
Matumaini.
matumaini.
Kwa nini ujiwekee matumaini ya kupata?
Na kwa nini ujiwekee matumaini ya kukosa pia?
Sio maana umeenda kufanya.
Yaani wewe
Sio maana umeenda kufanya.
Hivi ushaona mtu
Kuenda kufanya ili ushindwe. Si usingeenda.
Eti si ubaki?
Unaenda kufanya kwa sababu nafasi zimetangazwa.
Yes.
Ndio.
Ila kwenye kufanya ujui unaokutana nao wamekuzidi au hawajakuzidi.
Ndio. Lakini imani ya
Sasa kwa nini ujiwekee matumaini ya 100% utapita? Kwani pale wamekwambia wanapitisha
So asilimia ndio umeweka wewe.
Sasa kwenye hayo ambayo Nwaka alikuwa anatuhadithia, kwa sababu yeye ni muhanga na ametuambia sio zaidi ya mara moja kufunga safari, au ilikuwa tu
Muhanga.
Jamani, muhanga.
mara moja? Sio muhanga, mshiriki.
Sio muhanga.
Nilishawahi kukutwa na jambo kama hilo, lakini kusema muhanga, unajua muhanga ni mtu ambaye yani
Kafanyaje?
alafu
karibu.
Alafu aje
wengine wakauawa hapo ndo muhanga. Yani ile
Kisoli. Unatupa.
BAKITA wanakwambiaje?
Basi.
Unajua Kisoli?
Eh.
BAKITA wanasema ni muathirika.
Mwathirika.
Lakini wewe ni mshiriki.
Mimi kwa mshiriki, unajua kwenye
Sawa.
Uliwahi kuwa mmoja kati ya washiriki.
kushiriki
Sawa.
Kwa sababu
Ametuhadithia moja ya adha au adha ambazo alikuwa anakutana nazo hizo za kufunga safari kutoka hapa, labda Dar es Salaam anaelekea Dodoma, au kuna mtu anatoka Kigoma inabidi aende Dodoma, mwingine anatoka Katavi, Songea, unatakiwa uende Dodoma kwa ajili ya usaili wa masuala ya nini? Ya ajira. Alafu unafika kule, hasa ni za serikali tunazizungumzia hasa hasa.
Hasa za serikali. Serikali.
Sasa ili kupunguza gharama, serikali na wanaosailiwa kwenye ajira za serikali, Sekretarieti ya Ajira nchini imezindua mfumo wa usaili kidigitali. Mona usaili kidigitali
kidijitali.
Kidigitali
utakaomwezesha mwombaji kufanyiwa usaili eneo alipo badala ya kusafiri umbali mrefu.
mrefu.
Kasema nani?
Sayansi na teknolojia imekuwa bwana.
Kweli.
Nani kasema?
Nani Kisori. Kwa hiyo mimi nimetoa kichwani.
Hapana, mimi Mimi nauliza hiyo na ili
Sawa. Ili uje sasa Sawa.
nije niseme, nije Naongea juu ya nani jamani?
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene.
Sawa.
Amesema mfumo huo utasaidia kupunguza gharama za wasailiwa ambao walikuwa wanalalamika kusafiri umbali mrefu kwenda kituo cha usaili kwa kutumia muda mwingi na gharama kubwa, halafu mwisho wa siku wanakosa ajira. Huyu hapo George Simbachawene.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Secretariat kwa ubunifu huu wa kuamua sasa mitihani au usahili wa awali wa mchujo kufanyika kwa njia ya kidijitali. Hatua hii itatusaidia